Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Oh.
Ah, Bob.
Eh, bwana. Eh.
Karibu sana bwana.
Bwana asante. Mambo vipi?
Mambo yanaenda.
Uko fresh?
Uko fresh aise. Nakuona kwenye mitandao ya kijamii tu ndugu yangu.
Ndio.
Karibu sana.
Unaende.
Umefika hapa leo kwetu hapa Mkafrika.
Eh.
Karibu sana.
Hapa Amka Afrika bwana.
Hapa Mkafrika Barber Shop Saloon.
Nimekuwa nikipaona tu. Nimekuwa nikipaona na nikasema siku moja nitapita hapa nikija uwanja wa Kwaraa kwenye mechi, na tunafahamu kesho ni finali, nusu finali Simba na Black Stars.
Sawa sawa. Karibu sana. Karibu sana. Kesho ni fainali ya Simba na Singida.
Nikasema mimi nipite hapa kidogo nikusalimie ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Unaendeleaje?
Nashukuru sana. Mimi nakuangalia kwenye mitandao tu.
Eh.
Nakufuatilia sana Instagram, Facebook.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kuona leo umekuja hapa.
Unafuatilia na unapenda sana vitu.
Nafuatilia sana. Napenda sana.
Ala, kwa hiyo leo umefurahi.
Nimefurahi kukuona.
Moyo umesuhuzika.
Sawa. Leo tumeonana live.
Eh. Bana, mimi nimekuja hapa nataka ukadirie bana.
Sawa.
Ukinikadiria hapa hivi unaonaje kichwa changu kitakiwa kiwekwe sawa? Hapa ndani una massage pia?
Massage ipo, tunakuosha miguu.
Ndio. Pakosha miguu pia?
Naosha miguu na scrub kila aina, tuna shaving, tuna black, na wevu, kila kitu, huduma zote zinapatikana.
Ndio. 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 Mimi bana nimechoka sana, unajua nimezunguka sana mwaka huu.
Na
Nimeenda Morocco, nimeenda Egypt, nimeenda Afrika Kusini.
sawa.
Sijapumzika, nimekaa sana angani, lakini pia nimeshaingia hapa kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo mwili pia umechoka.
Sawa. Sawa.
Nikaona nije sehemu pa massage kidogo niweke sawa, kichwa kiwekwe vizuri ili basi mambo yawe sawa sawa.
Okay. Mambo yaende sawa. Karibu sana.
Kwa hiyo ni hapa eh?
Karibu hapa.
Nakubali, nakubali.
Ah.
Yes, bwana, ni mwendelezo wa taarifa kemkem zahusiana na masuala mazima ya kimichezo. Tuko na Friji Bovu ndani ya Babati. Bwana Friji Bovu, wewe ni maarufu, sijapata kuona toka nimeanza kuzurura na wewe siku ya leo. Wewe bwana Friji, tuambie wewe huku ni mwenyeji ama ni kudra za Mwenyezi Mungu? Ndivyo umenishangaza.
Kwanza mimi nashukuru leo umejionea kwa macho yako. Mimi Babati ni nyumbani. Natural Babati ni nyumbani kwa sababu mkoa wa Manyara mimi ndiko nilikozaliwa na familia yangu mimi iko sehemu moja inaitwa Endasak.
Enda
Kama unaenda Katesh kule ndiko ambako familia yangu ipo huko, lakini Arusha pia ni nyumbani kwa maana sisi bana tuna maisha Babati, tuna maisha Katesh, tuna maisha Arusha pia. So huku ni empire yangu, ni himaya yangu kwa maana kwamba ni nyumbani, lakini hawezi amini watu ambao umeona wananifahamu wale sio ndugu zangu kabisa kabisa. Wale wanaonifahamu kila kona unapita Friji Bovu sijui nini, watu wanachangamka wanafurahia, sio ndugu zangu. Ndugu zangu ni wale uliowaona wale mabinti wale ndio wadogo zangu wale. Sasa wale picha tujawapiga tungewaonyeshea pia. Nafikiri picha ipo tuliopiga wote, tutawaonyesha wadogo zangu wale bwana. Lakini wengine wote ni mashabiki zangu wa mpira. Kama unakumbuka tulivyoenda South Africa. Nilipofika South Africa, mapokezi ya South Africa yalikuwa makubwa sana. Wamama hadi walifurahi, wengine hadi walikuwa wanalia kwamba nimefurahi kumuona Friji Bovu, na sio kwa ujanja wangu, nafikiri ni nguvu za Mungu ambazo pengine zinaendelea kuonekana, lakini pia na kazi ambayo mimi naifanya. Sasa Babati hapa vijana wengi wanaonekana wanafuatilia sana mitandao ya kijamii pamoja na channel yangu, na huku pia mitandaoni nahojiwa sana kwenye channel ya M15, mara kwa mara niko pale. Kwa hiyo inakuwa inaenda mbali zaidi, kwa hiyo watu wanafurahia kuona. Kwa mpaka sasa hivi nikwambie tu, asubuhi chai asubuhi wamesimamia washikaji.
bwana, familia
Show ya asubuhi ya chai tayari watu washasimamia, lunch ishasimamiwa, dinner ishasimamiwa, bando lishasimamiwa, na ruti ya hapa ndani tu ndani ya Babati ishasimamiwa. Kuna jamaa mmoja anafanya kazi Tarangire kwenye mbuga za wanyama, tayari ameshaniambia utaingia kwenye Rava 4 hapo. Yani mimi sele ya ndani leo mimi na enjoy maisha. Kwa hiyo ni nguvu ya umma kuona kwamba kile ambacho nakifanya watu wanakipenda. Kuna watu hawakipendi kwa sababu ya ukisema ukweli watu wanaumia, lakini unaposema ukweli na watu wakapokea kama ukweli, mwisho wa siku inakuwa dawa. Ikishakuwa dawa watu wana accept, wakisha accept ndio hivyo unaona watu wanafurahia wakikuona.
Unakuwa kama Diamond hivi. Yaani wewe paka ukashangaa wewe Diamond nini? Diamond nini? Lakini kumbe friji bovu tu.
Wewe friji bovu.
Niko hapa bana.
Sasa bwana, unaona napiga unyama kichwani bwana, hapo nimeona ameandika VIP.
Bana, hapa ni baba shop moja ya kisasa. Ndio. VIP kabisa. Ni classic baba shop hii.
Pata huduma za VIP.
Ya, kabisa. Na hawa jamaa nilikuwa nawafuatilia pia kwenye mitandao nikiwa Dar es Salaam. Nikasema kwamba nikifika tu Babati hapa katika uwanja wa Kwaraa Stadium nitawatafuta. Uzuri wako karibu na uwanja kabisa, geti kuu kabisa la kuingilia, gate namba 3, na wao wako tu hapa pembeni, na ni baba shop ya kisasa.
Namba 3 ni magari yanapoingilia.
Ukiangalia utaona viti vyake. Hiki kiti ndugu yangu sio cha laki laki au laki mbili mbili zile ambazo tumezoea, viti vya gharama sana, lakini huko ndani kuna sehemu ya masaji na anayekufanyia masaji mwenyewe kwanza ukimuona wewe mwenyewe unasema yeah, hii kweli masaji hii. Mtu wa maana sana. Kwa hiyo kila kitu kiko on set. Hapa wanafanya kila kitu kama ambavyo unaona. Sasa hivi nimemwambia angalia tu kichwa changu jinsi ambavyo kinataka. Mwamba ameanza kushuka mwenyewe. Sijampa ramani lakini ameangalia ramani ya kichwa changu.
Umemwelekeza tu mwenyewe.
Angalia ramani tuishi humo. Na bana, baba shop inaitwaje ndugu yangu hii?
Hii inaitwa Amka Africa.
Amka.
Amka?
Amka Africa.
Amka Afrika.
Amka Afrika. Bana VIP wanakuja wasanii hapa eh?
Hapa wanakuja wasanii, wanakuja wacheza mpira, wanakuja watu maarufu, mawaziri, wabunge, wakuu wote wa taasisi za serikali wanafika hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana.
Ina maana sisi hapa viongozi wote wa serikali wanakuja kunyolea hapa Amka Africa.
Ndio, Amka Afrika.
Amka Africa.
Na leo pia amekuja hapa Superstar.
Amekuja superstar leo hapa, tuna mafriji.
Pasco.
Mafriji anapatikana. Bana, wewe umekimbia kimbia na mic yako hapa bana.
Friji anapatikana.
Kulikoni mapema yote ndugu yangu? Hata hatujapumua see. Hata
Bwana Devi, yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yako mengi sana, lakini kubwa ni pressure ya hii mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars, hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation, CRDB Sport Federation kwa sasa hivi. Tuambie David, kwa namna ambavyo umewafuatilia Simba mchezo wa kwanza wa ligi kuu tulitizama, ubaya ubwela ulifanyika mpaka kocha Fadlu Davids kwenye mahojiano yake akasema wao wanatakiwa ni kushinda tu, ubaya ubwela ukihusika ni kushinda tu. David, pengine tutegemee hili tena inaenda kutokea hapa kwa la
Fadlu bonge la kocha, na kwangu one of the best coach na one of my favorite coach of course. Namkubali kutokana na mbinu zake. Ni kocha ambaye hakupewa muda. Watu wengi walisema yule kocha ataondoka Krismasi, na wachambuzi wakubwa kabisa wamekaa kwenye kituo cha redio na TV, mtu anakaa anatumia nishati yake eti oh bwana Fadlu Davids afiki Krismasi na mambo kama hayo. Mimi waga naita wapiga ramli. Unajua wachambuzi wengine ni wapiga ramli. Wewe unamwombeaje mwenzako mabaya bana? Kocha ametoka Orlando Pirates, ametoka kwanza Maritzburg United, amecheza, amefundisha Orlando Pirates, ametoka pale akaenda Raja Casablanca as a assist coach. Anatoka hapo Simba anampa nafasi, alafu anakuwa anapewa project ya vijana, anapewa short term plan na long term plan. Short term Simba ishiriki michuano ya kimataifa, whether wachukue ubingwa au wabaki nafasi ya pili. Yaani wao walikuwa hawatarget hata ubingwa wenyewe. Lakini pia target nyingine ambayo walimpa Fadlu Davids ni Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu. Fadlu ame take over, ameenda hadi hatua finali. Alafu kuna mpiga ramli tu amekaa ameshiba zake makukuru redioni, anaanza kusema oh Fadlu afiki Krismasi. Na makukuru ulikuwa huyajui.
mimi sijui
Sasa makukuru utakula yako huko. Eti makukuru ni nini ndugu yangu?
makukuru nilivyo
Makukuru. Makukuru chakula ambacho nakisikia. Lakini makukuru anaweza kaa nini? Makande.
Yes.
Anajua makukuru ni makande. Makukuru ni makande ambayo hayajakobolewa. Yale mahindi kama mahindi yale yamechemshwa, yakawekwa maharage, yakawekwa maji, alafu yakawekwa chumvi, watu wanakula vizuri sana. Inaitwa makukuru. Sasa mtu ameshiba zake huko, anakaa kwenye kituo anaanza kusema oh Fadlu hafiki Krismasi, hafiki Idi na vitu kama hivyo. Of course ile wale ni wapiga ramli, wale sio wachambuzi. Na mwisho wa siku Fadlu ameprove wrong, amefika finali. Al Manusra bebe mbele ya RS Berkane. Kama isingekuwa ni mwamuzi kaja na maelekezo, Simba angeleo angekuwa amebeba ubingwa wa Afrika, alafu sijajua wapiga ramli wangeishia wapi. Alafu mmoja naye akasema Simba anampa nafasi, anampa 4% kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Rafiki yangu Nasir Alfan. Rafiki yangu Nasir Alfan, sitaki kumsema vibaya, ni kijana wangu. Ametoka kwenye mikono yangu of course, na ni mtu ambaye mshikaji wangu sana, tunawasiliana. Mimi najua alighafilika kwa Kwa sababu alikuwa hajajua mwenendo wa Simba. Alikuwa anafikiria labda Simba kumsajili Okejepha, Simba labda kwa kina Jean Charles Ahoua sio kuwa labda na experience na ligi, labda wasingefika mbali. Of course aliwadhihaki Simba, aliwatukana Simba. Yaani Simba unampa 4%, Azam unampa asilimia almost karibia 25. To me nafikiri aliwakosea Simba adabu na alipaswa kuwaomba Simba radhi mara baada ya kuona namna ambavyo anaingia kwenye ushindani kwa sasa, kwa sababu huwezi kumpa Simba 4% bwana. Na mimi nimemsamehe Nasir Alfan, najua alichokuwa anakisema hajadhamiria, Fadlu amewa surprise na Ahmed Ally alisema tutawashtua. Nafikiri Fadlu amewashtua pia, ameanza kuwashtua kama ambavyo Ahmed Ally alisema kutoka 4% leo. Nasir ukimfuata kwenda kumuuliza mshikaji wangu atakwambia Simba nampa 99% sasa hivi kwenda kuchukua ubingwa, anapindua. Na of course hatapinga tena. Kwa hiyo tuache kupiga ramli, tuongee uhalisia, tuongee mpira wenyewe. Simba akifanya vizuri mpe maua yake, if ana deserve. Yanga akifanya vizuri mpe maua yake if ana deserve. Yani tusitengeneze double standard, tuache njaa, tuache uchawa, tuache njaa brother, tuache njaa eh?
Swala lipo kwenye vituo vyetu vya kazi.
Hazitoshi zile pesa.
Njaa ina maana kuna watu wanapata pesa nje.
Tuache njaa. Tuache njaa. Yaani kuna wakati tusitengeneze hadi watu wakashtuka sasa, ah jamaa, huyu jamaa kuna namna, kuna namna. Tusitengeneze basi. Hata kama kunaweza kutengeneza, tengenezeni kimya kimya. Unajua uchambuzi umegeuka kama kuliko bora hata siasa kuliko uchambuzi wenyewe. Watu wanazusha taarifa za uongo, hawana credible sources, mtu hajauliza, hajahoji, anaenda anaamka nayo tu mtandaoni. Mfano mdogo bwana, najua ndicho kilichokuleta pia.
Ulijuaje?
Jana, mimi si content creator, jana imezuka taarifa kwamba vilabu 6 vya ligi kuu vimeandika barua, vimepeleka malalamiko bodi ya ligi kwamba wao hawaridhishwi na waamuzi katika mechi zilizosalia mbili, mechi mbili, mechi tatu bana.
Wageukie kabisa.
Hivyo vilabu vinaenda kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi kwamba wao hawatataka kucheza hizi mechi zilizosalia katika duru la lala salama. Sababu ni nini? Yes. Fundi mtaalamu ashanigeuza vizuri sana.
Hapa sasa umetisha mama.
Hapo nimegeuka poa. Kwamba eti vilabu hivyo vimeandika barua ya malalamiko kwamba wao bwana wanataka maamuzi fulani yafanyike ili wao waendelee kubaki kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara katika kumaliza duru la lala salama. Na kipi ambacho kinapelekea ni kwamba hawana imani na waamuzi waliochezesha mechi zao, na wao pia wanataka kujivua. Kwa akili ya kawaida haraka haraka, wale waliotengeneza hiyo taarifa ni kama watu wanne, waandishi wanne hadi watano. Zaidi niliona waandishi watatu ambao wanafanana kwa hiyo taarifa. Taarifa imetengenezwa, unajua cooked story, yani taarifa iliyopikwa. Wewe ukiwa umesoma chuo vizuri, hujala ada ya mzazi wako, unaelewa.
Elewa.
Yani taarifa iliyopikwa unaielewa. Taarifa imepostiwa na watu watatu tofauti, taarifa inafanana hadi nukta, hadi koma, hadi alama kuuliza.
Yaani alikopi akapesti ni kwake.
Bana, chukueni, pelekeni huo mzigo, muda huu kumechangamka mjini, pelekeni mwatoe wale kwenye attention ya kushinda mechi yao na kutaka ubingwa. Ili pia tufifishe pia swala la dabi na mambo kama hayo, pia tufifishe fainali ambayo inachezwa kesho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chukueni, ni ajenda ndogo tu. Mimi kitaalamu naita cheap agenda, cheap agenda ambayo haina faida yoyote. Wakapewa watu wachache wakaisambaza. Mara baada ya kusambaza taarifa tena kwenye vituo vya redio, mimi nikafanya research ya kwangu ya haraka sana kama Friji Bovu kwamba hii ikoje, kwa sababu kwanza kwa mtu mwenye akili timamu, kama mtu ana utindio wa ubongo na kama mtu ana tatizo la afya ya akili, ile taarifa hauwezi ukaipeleka mazima mazima hewani.
Vituo vya redio.
Mfano mimi uliona kwa peji yangu, mimi nikasema hao wanao taka kuacha kucheza mechi wajitokeze hadharani haraka sana, tuna mambo mengi sana ya kufanya, tuwajue ni kina nani hao ambao wanataka kujiondoa. Alafu hapo chini mimi nikaandika NB, maana yake kwamba kwa nini ije mara baada ya Simba kupata matokeo kwenye mechi yake dhidi ya Singida Black Stars, ndio hii taarifa ije, hii propaganda isukwe kwamba vilabu vinataka kuungana na Yanga kama ambavyo Yanga wacheze dabi na wenyewe pia wasicheze mechi mbili zilizosalia. Kwa nini ije baada ya Simba? Kwa hiyo hiyo tu inaanza, unapata picha kwa nini ije mara baada ya Simba kupata matokeo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ilisukwa propaganda ili kufifisha kile ambacho mnyama amekifanya. Haraka haraka nikaandika pale chini nikasema kwa nini imekuja mara baada ya Simba kupata matokeo. Kwa watu walioelewa kwenye Instagram Walikuja wakapongeza wakasema una ubongo mkubwa wa kufikiri. Kwa watu wa Yanga ambao mara nyingi waga wanapinga hoja zangu ambazo labda naziandika, wao wanahisi labda mimi niko kwa ajili ya kuwasema wao, wakamind kwamba huyu jamaa vipi na nini, wewe ndio unawatetea bodi ya ligi na vitu kama hivyo. Lakini sasa baadaye nikaenda beyond, nikafuatilia kuhusiana na taarifa hiyo kunako bodi ya ligi. Nikamuuliza ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda kwamba bwana, taarifa hii imekufikieni kwamba vilabu sita vinataka kung'atuka kuachana na ligi kutokana na sababu 1 2 3, kutokuwa na imani na waamuzi. Karim Boimanda akasema bora hata wewe umenitafuta ndugu yangu, waandishi wengi wamekopi na kupesa wamepandisha peji zao bila hata kuuliza mamlaka, je, taarifa hii ni ya ukweli, ina usahihi, mmeupokea?
Kweli? Kea
Lakini anashangaa watu wamepeleka tu taarifa, wamekopi na kupesti bila kuwatafuta credible source. Credible source ndio wale bodi ya ligi na kamati zake. Lakini wakufanya hivyo, baadaye inazuka na taarifa hapo hapo, huyo huyo aliyoanzisha taarifa anasema Baraza la Michezo la Taifa BMT imeshapokea barua hizo kutoka hivyo vilabu.
taarifa.
Asubuhi nikiwa hapa kwa Raha Babati, niliripoti kupitia kituo changu cha redio. Niliongea na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo ya Taifa BMT. Nilizungumza naye dada yangu Neema Msitha. Neema anashangazwa na hiyo taarifa, anasema kwenye meza yake na kwenye ofisi yake na akienda kwenye masijala, yani kwenye ofisi ya kurejea, hakuna chochote. Masijala hamna kitu.
Kwamba huenda taarifa ilikuja ikapelekwa kule, kaifuata kule pia hakuna.
Hakuna. Yaani ameenda kule hakuna taarifa zao tu za muda mrefu ambazo zinadili na mambo mengine mengine kabisa. Hiyo ya kugoma hiyo hamna. Kwa hiyo bwana akanambia hiyo umeipata wapi? Nikasema wewe hujaisikia. Imezuka. Taarifa imezuka mjini. Akaniambia Devi, I'm assure you that kwamba hakuna taarifa kama hiyo.
Sasa.
Inawezekana labda iko njiani ila taarifa kama hiyo haijafika. Sasa watu wamekuwa wakali kwenye vituo vyao. Nimesikia leo wachambuzi wanasema kwamba kuna wachambuzi wanalipiwa tiketi ili watetee.
Bwana Devi, na nyinyi mmetajwa bwana. Sasa friji bovu vipi tena friji bovu?
Mimi ngoja nikuulize wewe ndugu yangu mwandishi. Wewe unahisi mimi nalipiwa tiketi?
Kwa mazingira nayoyaona haiwezekani. Haiwezekani.
Usijibu kwa kuniogopa kwamba nitakunyima content, sijui hapa mjini hautakaa vizuri sababu ni kwetu, sijui nitakutelekeza.
Hapana.
Wewe sema tu ukweli kutoka kwenye moyo wako.
Haiwezekani.
Wewe unahisi mimi naweza nikalipiwa tiketi na klabu?
Hapana.
Wewe unahisi mimi niko kwenye payroll nalipiwa, nalipwa sijui mishahara mimi? Hebu muulize na mtaalamu hapa. Wewe mzee, ukiniangalia mimi ni mtu wa kulipiwa?
Naam. Hapana.
Ha?
Ni mtu unayejiweza.
Eh?
Ni mtu unayejiweza, unayefanya mambo yako kwa kuelewa anachokifanya ni nini.
Na ofisi yangu mimi yenyewe najiweza.
Taasisi kubwa hiyo, taasisi kubwa sana.
Taasisi kubwa sana. Hivi ni vitu vidogo sana.
Nashangaza.
Kwa hiyo nimeona leo watu wanasema kwamba hizi ajenda waliokuwa wamezipush hizi ajenda walitegemea wapate support kubwa sana. Kwamba waandishi wote tutaingia kwenye mtego wa kipumbavu.
Okay.
Ule mtego wa kipuuzi, kwamba tutaingia kwenye ule mtego na sisi tuanze kusifia kwamba safi vilabu vimefanya kitu kizuri na nini na nini na nini. Bahati mbaya watu ambao wameenda kusupport ile agenda waliotengeneza ni watu wasiokuwa na nguvu kwenye hizi media. Hawana hiyo popularity.
Umaarufu
Hawana hiyo popularity. Mwisho wa siku wanaanza kuwapa mashabiki wao ndo wapost. Sasa shabiki na anamwamini shabiki. Shabiki hana impact kwa sababu shabiki kazi yake ni kwenda kushangilia, shabiki ni utani. Shabiki hawezi kuongea vitu ambavyo vimenyooka. Kwa hiyo wakaanza kuwapa mashabiki wasambaze. Waliosambaza ni wachache, hawana hiyo legitimacy, hawana hiyo nguvu. Sasa kina Friji Bovu sisi hatujafanya utoto. Sisi ndo kwanza tukaenda kuuliza kwenye credible sources. Tukachimba, nikapewa uhakika. Nilipopewa uhakika mimi saa 6 tukiwa tumeanza safari tunakuja. Mimi nilipost ile page yangu, nikaposti picha yangu moja waga nakaa na naegemea kiti ofisini. Ile picha nacheka ile. Nikasema haya, nyie mliokuwa mnalisha taarifa, kwa taarifa yenu hakuna taarifa iliyofika bodi ya ligi, hakuna barua iliyoenda, mamlaka itambui chochote. Kwa hiyo nyie endelee na propaganda zenu ambazo hazina faida. Nikaondoka hapo. Sasa leo vita imeanza asubuhi kwenye vipindi vya redio.
tena mashambulizi ya
Mara baada ya taarifa hiyo kukanwa na BMT hadharani, na mara baada ya taarifa kukanwa na bodi ya ligi kwamba haipo, wale wale waliotengeneza hiyo taarifa wanasapotiana wao. Nimepitia, nimeona asilimia kubwa watu wa Yanga ndo wanaipush hiyo. Leo kuna mmoja ya watu waliposti clip moja Hansi anazungumza, Hans Raphael ni mshikaji wangu, lakini nashangaa kuna kitu gani kimemuingia kwenye kichwa. Nimeshangaa kuna wadudu gani wanatembea kwenye ubongo wake kwa sasa. Kwa hiki anachokifanya kusema kweli, hata wachambuzi wengine sisi tunashangaa ni nini kiko nyuma, kwa sababu anataka kutengeneza kitu gani, anataka kuachieve kitu gani. Amefikia pahala ndani ya kwenye kipindi redioni anadiriki kusema baadhi ya wachambuzi wanalipiwa tiketi sasa hivi wanasafirishwa ili wao upande wa hiyo timu ili wafiche ukweli na mambo kama hayo. Na kuja kumuuliza yeye ana uhakika gani wachambuzi wanalipiwa tiketi? Of course wachambuzi kutoka kwenye kituo chake wengi wamesafiri hapa katikati. Kama yeye anakuwa na ushahidi 100% ni kutokana na wale waliosafiri. Inawezekana labda walisafirishwa kutoka ofisini kwake, anafahamu. Walisafiri wengi tulikuwa nao Morocco, sio? Kama walisafirishwa ofisini kwake na yeye anafahamu, anaweza akawaweka bayana, lakini hawezi akaja kwangu akasema mimi nimesafirishwa. Mimi nilikuwa nahesabu dola pale siku ile. Mimi nimepewa dola na bulldozer hela za kutosha tu.
Taasisi imetoa
Dola 1200 nimepeleka Simba, nikabaki na hela yangu nyingine. Mimi nilikuwa na almost dola 2000. Zaidi ya milioni 5 nimeenda zangu wapi? Morocco, nimeenda kuenjoy maisha.
bulldozer huyo.
Wewe haya angalia, mimi nimeenda South Africa. Wadau wamenipush.
Ya hoteli McDonald kwa nilikuona bwana Friji Bovu.
Hoteli ya McDonald.
Hamna shabiki alokanyaga pa.
Wadau ukiona mtu anaweza kusupport kwa dola 100, dola 200, unajua una impact kwenye jamii. Una impact kubwa, ndio maana watu wana support pia. Leo hii ukiwa na mkono mkavu wa ulambwi, hata mimi nikienda kumapproach bulldozer bana, nataka niende na Simba sehemu fulani, siwezi kwenda na mkono mtupu. Naweza nikaenda na dola zangu 1000 au dola 800 au dola 500, naye akaniongezea akaona mimi na push, sio?
Bwana
Kwa hiyo hii ajenda iliyotengenezwa na watu wanalipiwa tiketi ni mara baada ya kuona hoja zao na ajenda zao zimekosa nguvu. Mara baada ya kuona ajenda ambazo walipewa waziseti, wazitengeneze zimeshindwa kwenda, zimeshindwa kufika wanakotaka, zimekufa kifo cha kawaida, wakaanza kusema wachambuzi wanalipiwa tiketi.
zimekufa.
Kifo cha kawaida sana. Yaani imagine ajenda imetengenezwa, unakula ule ugali mlaini, ugali mteke ule wa moto.
Wameangukia pua kiufupi.
Ugali hata hujapoa ajenda imeisha.
Udade. Watu mmeipangua.
Ajenda ikichukuliwa na friji itaondoka.
Kweli.
Friji akilibeba litaondoka, sababu friji mimi kila dakika na post, alafu najua kuongea vitu vyenye fact. Na naweza nikachambua hata nikiwa kwenye gari. Mimi hata nikiwa toilet naweza nikachambua toilet.
Udadadeki. Unafanya vitu vyako na chambua.
Yes.
Watu wapate.
Yeah, ninaye kamera, ninayo mic, ninao Mungu amenipa sauti na Mungu amenipa pia madini. Kwa popote pale mimi naweza nikachambua nikawapa watu update. Ndio maana watu wanakimbia kuangalia channel zetu. Kwa hiyo wameona ajenda imekufa, hasira zimewapanda, sukari imewapanda, wanasema wachambuzi wamelipiwa tiketi ili wafiche ukweli. Sasa ukweli upi? Wao ndio wameanzisha hoja za uongo.
Wao ndio wameanzisha uongo.
Nimejaribu kuwatafuta ma CEO wa vilabu wote. Wanasema hakuna klabu kwa upande wao hakuna. Wao hawajagomea na wala hawajapeleka barua.
Na hamna klabu iliyogomea.
Hakuna, hakuna.
Hivi vilabu sita vipi?
Ukiachana na Singida Black Stars ambao wao wameweka bayana kwamba wao wana malalamiko yao, wanapeleka lalamiko, hakuna afisa habari aliweka clear.
Wamepeleka lalamiko ya afisa habari tuliona.
Lakini hakuna vilabu vingine ambavyo vimefanya hivyo. So to me nafikiri ni utoto na wajaribu kuharibu jitihada za watu ambao zinafanyika kwa sasa kwenye mpira wetu. Watu wamewekeza, watu wameinvest pesa, watu wamesajili wachezaji wakubwa. Wewe niambie, Simba wana mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. Unawezaje kusuka ajenda kama hiyo kwamba wanabebwa, sijui wanapendelewa na nini? Simba wana wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua MVP wa msimu uliopita. Achana tu na MVP wa msimu uliopita, Jean Charles Ahoua sasa hivi kama ligi inaisha leo ndo MVP. Goals involvement mpaka sasa hivi goli yeye binafsi amefunga goli 15, ametoa assist 8. Goli 23 mtu amehusika. Alafu ndio kusema mambo gani? Na ndo anaongoza most goals involvement kwenye ligi yetu. Unaona bana. Alafu ukiangalia mastraika wa Simba, Dese Mukwala, yeye pamoja sasa hivi Mukwala ana 13, Mpanzu ana 12. Kwa hiyo nani huyu Ateba. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba iko bora, lakini clean sheet Simba ndo wana clean sheet nyingi. Mpaka sasa wana 17. Kwa hiyo nataka kukuambia kitu kimoja kwamba haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni propaganda ambazo ni cheap, alafu huwa inakufa kifo cha kawaida sana na huwa hazifiki mbali kwa sababu zinakuwa hazina ukweli. Na ili kwanza klabu inawezaje kuwa na hiyo legitimacy ya kususia? Ukiona hivyo ujue kuna watu wenye nguvu nyuma wanashinikiza vilabu hivyo viweze kufanyaje? Kususia. Na mwisho wa siku tunaanza kuonyeshwa indicators kwamba watu fulani wana push Wenye nguvu kwenye hivyo vilabu, kwa sababu kuna watu wana nguvu na vilabu, baadhi ya vilabu kwenye ligi yetu wanaweza wakapeleka ushawishi bana, tunaomba na nyie pia mwe kama sisi.
Kataa.
Lakini kwa vilabu mfano kama Namungo inadhaminiwa pia na huyo mwamba, lakini Namungo ni ya mheshimiwa waziri mkuu. Namungo anaweza peleka barua.
Hawezi. Hawezi.
Haya, Prisons anaweza kupeleka barua timu ya majeshi ya magereza.
Hawezi.
Haya, Mashujaa anaweza kupeleka.
Hawezi.
Kwa hiyo utaona kama kuna timu ambayo inataka labda kwenda kushawishiwa, Dodoma, Pamba, unanisikia vizuri? Hizo ndio timu ambazo unaweza kusema labda Black Stars.
Ile timu tajwa
Yeah, labda unaweza ukasema, lakini pia unaenda na hoja gani? Nenda pale na hoja. Currently ulidhulumiwa lini? Kwenye mechi gani? Why hukuja kipindi kile? Mambo yakiwa ya moto unakuja sasa hivi, watu wanaangalia pressure inatoka wapi. Tunadili na wale wanaokupa pressure, tudili na wewe.
pelekea
Tunadili na wale wanaokupa pressure, tudili na wewe. Alafu wa masuala ya kitoto ya kuharibu ligi yetu kwa ajili ya ajenda za ovyo ovyo, mimi naona hazina faida. Kwa kama kuna watu wanataka kutoka kwenye hii ligi watoke. Ligi ina timu nyingi ziko chini huko, zitapanda, zitatengenezwa. Wasitaki kutuharibia mpira kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
Devi, tumalizie na hili. Haya yote ambayo yanajiri hususan katika kuelekea mwisho wa ligi hii, je, inatokana na ubora ambao ameuonyesha Simba Sports na ushindani ambao wengi hawakutarajia, ama wanastahili kweli kufanya hivi? Kwa maana ni kweli baadhi ya vitendo ama kuna baadhi ya viashiria ambavyo vimeonyesha dhahiri shahiri kwamba watu wamenyang'anywa haki yao.
Aliyopaswa kulalamika mara baada ya mechi kumalizika, mechi ya Simba na Black Stars, ni Black Stars pekee.
Sasa.
Kusikia hizi sauti na kelele kelele mjini ni watu waliokosa, na siku zote jamaa anaweza akashusha huo mzigo.
Tuendelee.
Yaani kujaribu kutengeneza hizo hoja ni kwamba hapo inategemea na nini, unajua, na watu walioshindwa.
Okay. Sasa
Kwa sababu Simba amecheza na Singida Black Stars. Black Stars kama walivyolalamika wakapeleka malalamiko yao kule, wale ndio walikuwa wanahusika na haya malalamiko, kwa sababu wao ndio wamekosewa. Kwa sababu ni kweli mwamuzi alipepesa Jonathan Sowah, alikuwa kwenye box, penalty mbili zile mwamuzi Elisasi alipeta, na of course niliongea clear kabisa mwamuzi alipaswa kuwa na haki, na mwamuzi katika kila mechi mwamuzi anapaswa kuwa na kutenda haki.
Friji uegemee upande wowote.
Hata siku moja sitaki. Ya ulishangaa eh?
Nilishangaa kuona vile. Friji amepiga kama msumeno akata kuna kule.
Utashangaa sana.
Deki.
Kwa sababu wewe mwamuzi umeingia pale, umechezesha mpira dakika zote, umeenda kufanya fiongo, kadi nyekundu ya Kevin Nashon hujatoa. Lakini pia kuna kadi zingine za njano, kuna timu zilikuwa zipasi kumaliza na wachezaji wake wote.
Yeah.
Haya, kadi unaangalia pale ilikuwa kuna penalty mbili umenyima zote, hakuna kadi na vitu kama hivyo. Yaani mtu amepigwa book ndani ya box, amepasuka ndani ya box alafu hamna hata kadi kwa wala onyo.
Wala onyo.
Kwa hiyo kwa dhahiri shairi mwamuzi aliamua tu kufanya vile, lakini mwisho wa siku aliopaswa kulalamika ni Singida Black Stars. Sasa utashangaa hivyo vilabu vingine ambavyo nao vilikuwepo vinataka kwenda kulalamika vimetokea wapi kwenye vita ya Singida na Simba, na utagundua kwamba Yanga wanachukizwa sana na mafanikio ya Simba kwa sasa. Hawataki kusikia. Yaani wakishasikia tu bana kuna namna ambavyo Simba amepata matokeo yake very smoothly na nini na lazima atafute kasoro ili ajenda zipelekwe mjini, na mwisho wa siku zimekuwa zikifa kifo cha kawaida sana kwa sababu hazifiki mbali. Na kwangu naweza nikasema kwamba waache mambo ya kizamani, tushavuka huko, tushatoka huko, kila mmoja apambane na hali yake na kila mmoja asimamie kwenye weledi na ukweli wake.
Shatoka.
Na huyu mtu anayesema kwamba waandishi wanalipiwa, kama na yeye anaweza alipiwe, kwa sababu kama inawezekana fulani amelipiwa na wewe shawishi ulipiwe.
Na wewe shawishi.
Na of course kipindi Yanga anafanya vizuri, mbona ulikuwa unasafiri na Yanga Afrika? Msimu huu hawajaenda mahali. Acha wale ambao wamepata access ya exposure kusafiri wasafiri. Sababu Simba wamefanikiwa kufika hadi hatua ya finali. Mimi Friji Bovu nimepata exposure, why nisiende?
Kweli.
Wadau wamesupport, watu wanataka niende. Ofisi yangu imesupport, wanataka niende. Nikawape watu habari zilizonyooka, sababu nikienda kule naleta habari ambazo zimenyooka. Why nisiende? Kwa hiyo usitengeneze scenario ukaonekana wewe umekosa, yani tayari umeishiwa. Yani ukiongea hivyo mimi si umeishiwa.
Umeishiwa. Una tapatapa.
Unatapatapa, una pa kuelekea, sababu ukigusa huku moto, huku moto. Sababu watu wote ambao wanasema amelipiwa tiketi ndo wana nguvu sasa hivi kwenye industry.
Okay. Wewe ukiishiwa hamna anayekuona.
Sasa Kwa sababu mfano watu wengi wanaunganisha picha yangu mimi. Wanaunganisha picha yangu mimi, yani Friji Bovu, Jemedari Saidi, Mzee wa Jambia, Juma Ayo. Sisi ndio watu ambao tunaambiwa watu tunaunganishwa. Yaani ukitaka kuangalia hata ile video inavyotembea, kuna watu wamechukua alafu wanaweka picha zetu wanaweka pale. Haya, tuwaulize wadau wangu, mimi nalipiwa? Mimi nalipiwa na ofisi, nalipiwa na Simba. Na je, Simba amewahi kunilipa mshahara? Wameshawahi kuniingiza kwenye payroll, wameshafanya chochote? Siwezi kujitetea hapa brother. Siwezi kuanza kutumia nishati yangu nijitetee wakati mimi naufahamu ukweli. Kwa hiyo siwezi kuanza kubishana na watu walioishiwa. Yaani ni kama mtu kwa ICU anaumwa sasa hivi anatapatapa, ugali haupandi, chips yai haipandi. Kila kitu anajaribu kula kipandi kwa sababu anaona huko watu walioko huko ambao wanasema ukweli, wanaonyoosha maneno ni watu wenye nguvu. Sasa wewe Jemedari utamwambia nini? Jambia utamwambia nini? Friji bovu utaliambia nini ile friji? Ishachanganyikiwa, utamwambia nini? Kwa hiyo wanakosa.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.